Vikwazo vilikuwa vipatikana bidhaa kutoka Tanzania bara kuja Zanzibar, kulikuwa na vikwazo vya taasisi nne: TMDA, TBS, Mkemia Mkuu na wao watu Atomic. Lakini bahati nzuri nashukuru sana kwamba TBS wameondoa mkono wao, Atomic wameondoa mkono wao, wamebakiwa na TMDA na Mkemia Mkuu. Bado hawa wanatuhangaisha, wanafikiri Zanzibar ni nchi ngeni kama Kenya au kama Uganda au kama Mozambique. Hawajui sasa kama Zanzibar ni sehemu ya Tanzania, Zanzibar is a foreign country. Kwa hivyo wanatutreat kama ni wageni na wanatuchaji. Lakini tunashukuru Atomic hilo wamelijua na kwamba wao wako wana ofisi Zanzibar, wana ofisi bara. Kwa hivyo Tanzania ni moja. Kwa hivyo ni watu ambao kwamba wanadumisha muungano, wameondoa moja kati ya kero inatokea sana katika biashara between Zanzibar na kule bara.
Upande wa Zanzibar tu kwamba mwaka 1995 tulifanikiwa kuteketeza mbung'o wote ambao walikuwa upande wa Zanzibar. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba magonjwa ambayo yanasababishwa na kuenezwa na mbung'o kwa upande wa Zanzibar, upande wa mifugo, hatutarajii tena yawepo kwa sababu ya mafanikio haya. Mheshimiwa Rais, miradi ya maendeleo ambao sasa tunamaanisha hapa ujenzi ambako uko kule Dunga Zuze upande wa Zanzibar. Naomba nionyeshe kidogo. Hiki ni kiwanja ambacho tulipewa na serikali yako Mheshimiwa. Tunashukuru sana tena kwa kupewa kiwanja hiki, ingawaje tayari tuna ombi la kuongezewa, kupanuliwa zaidi ili kusudi tuweze kufanya mambo makubwa zaidi.
Ili kuhakikisha wananchi wanabaki na hali salama, lakini na watumiaji wa mionzi pia wanabaki na hali salama. Sasa tumeandaa presentation fupi ambayo itatuongoza kutupa picha hasa ni nini kinahusika.
Tunaweza kuratibu miradi mbalimbali na hadi Uviko ulipotokea kwa mfano, kuna vifaa mbalimbali vingi vimekuja upande wa Zanzibar kwa sababu ya kuratibu miradi kama hiyo, na kwa ushirikiano na tume na wakala wa nguvu za atom duniani IAEA. Na katika hili pia hospitali zinazotumia mionzi mikubwa kama ile Ocean Road, Bugando, tumezisaidia kwa kiasi kikubwa katika pande za teknolojia, lakini pia katika upande wa kuweza kuwaunganisha na wafadhili kuweza kupata vifaa mbalimbali.
Udhibiti wa masuala haya ni muhimu sana kwa afya za wananchi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba chombo hiki kimekuwa kikifanya majukumu yake vizuri kutuhakikishia usalama wetu. Vile vile nishukuru kwa kazi kubwa nyingi ambazo mnazifanya kama mlivyotuonyesha na mafanikio makubwa mlioyapata, na bila shaka sasa hivi kama mlivyotueleza vibali watu wanapata kwa haraka kabisa ndani ya siku moja tu, jambo ambalo ni la kupigiwa mfano, maana taasisi nyingi za serikali bado tuna tatizo la urasimu. Kwa hivyo masuala nyeti kama haya kupata vibali haraka hivyo kwa kweli ni jambo la kupigiwa mfano. Changamoto tumezisikia kuhusu upungufu wa bajeti, wafanyakazi, hizo tumezisikia, lakini nadhani kwa sababu jukumu hili liko chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, basi tutaendelea kuwa wasemaji wenu kwa upande ule pia, ili waweze kukusaidieni katika maeneo hayo. Nishukuru sana kwa mara nyingine kwa kazi nzuri mnayoifanya. Nataka nikuhakikishieni serikali yetu kupitia Wizara ya Afya tutakuwa tayari kufanya kazi kwa karibu na nyinyi. Mtufikishie tu yale ambayo mnaona mtahitaji msaada wetu, na sisi tutajitahidi kwa kadri itakavyowezekana kuweza kutoa msaada. Kwa ufupi, niseme nimeridhika sana na taarifa hii na kazi nzuri mnayofanya. Niwatakie mafanikio zaidi. Asanteni sana.